Swali langu liko hapa, nani anateka watu hapa Arusha? Jana tu tarehe 16 mwezi huu ametekwa mtu mwingine, tena ni mchungaji. Inavyosemekana ni kwamba kuna mtu alikuja mapema akawa anamfuatia mchungaji anapoingia anapotoka, huku anawasiliana. Baada ya ile gari kuja kumteka, ilipokuja huyu bwana akapotea na ile gari. Hivi hao wanaotekwa wana maslahi gani? Hao wanaoteka watu wana maslahi gani wanaowateka? Je, hao wanaotekwa wana madhara gani kwenye taifa au kwa watu wale? Swali langu liko hapa. Ni kweli wanaoteka watu ni polisi au ni kweli wanaoteka watu ni majangili? Wananchi tunafanyaje sasa? Maana serikali haina majibu. Wanaitwa watu wasiojulikana, manabii hawana majibu. Jambo limenyamaza kimya, alionekana wakina nani? Wachungaji hawana majibu, mitume hawana majibu. Sasa imeenda tukajua labda jambo hili wanasiasa, lakini sasa na wachungaji wanatekwa, wanashambuliwa, mapadi wanapigwa risasi. Je, ni serikali ya CCM, ni chama cha Chadema, ni majangili, ni majambazi? Hao wanaoumiza watu wana faida gani kwenye hili? Mtu aweke gari mafuta, aendeshe gari, aende kumkamata mtu, gari na plate number, hiyo gari inapita mjini, maaskari haiwaogopi, haina plate number. Kama ile mteka mchojo wa Arusha haikuwa na plate number, inaendeshwa, inaenda, nateka mtu, inapita mjini barabarani, lami inaenda. Swali langu, huyu mtu anakuwa na madhara gani kwa hao watu? Na hao watu wana faida gani ya kumteka huyo mtu? Na Watanzania watapata wapi majibu? Je, tunajua kesho ni nani anafuata? Ningezani sasa ni wakati wa kanisa kuomba ili uovu ukome, otherwise wanaohusika wajulikane. Mungu wa mbinguni na atusaidie. Kanisa tumuombe Mungu kwa bidii. Na mimi nimeshaanza maombi hayo sasa kukomesha huu uovu, maana umedumu kwa muda mrefu na sasa unaendelea kuongezeka siku hadi siku. Kanisa tumuombe Mungu, Mungu pekee ndiye mwenye majibu, na Mungu atubariki.